Bwana kafufuka tuimbe, Bwana kafufuka tuimbe, haleluya. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe nanyi. Wapendwa katika Kristo, kanisa siku ya leo linaadhimisha Jumapili ya tatu katika kipindi cha Pasaka. Tutasikia yale ambayo Mama Kanisa katika siku kama hii analeta mbele yetu kuhusu ufufuko wa Kristo. Yako mengi yanayoelezwa, na haya yote kimsingi ni ya siku ile ile ya ufufuko wa Kristo. Ila Mama Kanisa ili kuweza kufafanua kwa urahisi, kuingiza kwa urahisi mafundisho yake kwa wafuasi na waamini wake, basi imegawa hayo katika vipindi vya liturujia, kila Jumapili kuwa na jambo fulani. Leo tunaalikwa kumwalika Kristo katika maisha yetu, ajiunge nasi, ajiunge na safari yetu, safari ya kiroho ya kuelekea mbinguni, safari ambayo ndiyo iliyo muhimu kuliko safari zingine zote tunazokuwa nazo. Tuombe neema yake huyu Kristo mfufuka kusudi tuweze kumtambua na kumkaribisha katika safari yetu. Siku hii ni ya pekee kwetu, hasa ninyi kundi ambalo mko hapa, baada ya kuwa na safari yenu ya pekee iliyotokana na mazingira ambayo dunia inakutana nayo wakati huu, haya mahangaiko ya virusi vya corona. Mko na kipindi kile cha mashaka, kipindi ambacho kiliwaweka ndani kwa muda, mkapata nafasi ya kujaribu kutafakari juu ya hali ile, kuomba msaada wa Mwenyezi Mungu, kujitazama wenyewe, na sasa angalau kwa utaratibu ule wa kawaida ambao upo unaoelekezwa na serikali yetu, tuko huru tena kuendelea na safari ya maisha. Hii ni safari ambayo inaonekana kama ni ya kawaida katika maisha ya kila siku. Kuna kwenda kwa furaha, lakini wakati mwingine kuna kukutana na majaribu na kurudi nyuma kidogo au kutazama hali yenyewe inavyokuwa. Sasa tuombe neema ya Mwenyezi Mungu kusudi huko tunakoenda tupate kuwa salama na wengine pia kwa njia yetu wapate kuwa salama. Yale tuliyojifunza kwa ukaribu na neema tuliyojichotea kipindi hiki yawe msaada kwa ajili yetu na kwa ajili ya umma wa wanadamu. Tutoe nia hii ya misa kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetulinda na kutuneemesha wakati wote. Tumkaribishe Kristo mfufuka katika siku hii kwa moyo wa shukrani katika adhimisho hili. Tunaweka nia kwa ajili ya kuombea ulimwengu kwa ajili ya tatizo hili, lakini vile vile kuomba kwa ajili ya yale yote yanayohusiana na maisha na utume wetu. Bwana mfufuka atujalie amani na utulivu tunaohitaji na atusaidie, afungue akili na mioyo yetu kuelekea njia anayotaka. Kwa vile sio wakati wote tunafanikiwa au tunatenda kadiri Mungu anavyotaka, basi tujute dhambi zetu kabla ya adhimisho hili takatifu.
Namungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristu utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Utukufu kwa Mungu juu,
na amani duniani kwa watu wenye waridhia.
Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. E Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, E Bwana Yesu Kristo, Mwana wa pekee, E Bwana Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Ewe mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba.
mtakatifu, Amina.
Tuombe. E Mungu, watu wako na waone furaha siku zote kwa ajili ya kutiwa nguvu mpya roho zao, kwa vile sasa wanafurahi kwa kurudishiwa ile heshima ya kuwa wana wa Mungu. Waitazamie ile siku ya kufufuka kwao, wakitumaini kupewa pongezi. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Amina.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 14 na aya 22 hadi 28. Petro alisimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotelewa kwa shauri la Mungu lilikusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani. Ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamua, ambaye Mungu alimfufua akafungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi ataja habari zake, nalimwona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi. Tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini, kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umenijivisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati, kiitikio: Utanijulisha njia ya uzima.
Utanijulisha njia ya uzima.
Mungu nihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe. Nimemwambia Bwana ndiye Bwana wangu, Bwana ndiye fungu la posho langu na la kikombe changu. Wewe unaishika kura yangu. Kiitikio:
Utanijulisha njia ya uzima.
Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri, naam, mtima wangu umenifundisha usiku. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Kiitikio:
Utanijulisha njia ya uzima.
Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia. Naam, mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini, maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Kiitikio:
Utanijulisha njia ya uzima.
Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Kiitikio:
Utanijulisha njia ya uzima.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote. Ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Yeye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu. Hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Shangilio. Aleluya, aleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu, utufunulie maandiko, uwashe mioyo yetu unaposema nasi.
Haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 24 mstari wa 13 hadi wa 35. Siku ile wawili miongoni mwa wafuasi wa Yesu walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wakakunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, Je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata hujui yaliyotukia humu siku hizi? Akamuuliza, mambo gani? Akamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele ya Mungu na watu wote.
Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kuwa wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini, wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosemwa na manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye akafanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Neno la Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, tumesikia maandiko matakatifu, masomo matatu. Kianza na somo la kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, sehemu tuliyoisikia, tunasikia habari za Petro. Mzungumzaji ni Petro. Na tukienda somo la pili, tuna waraka wenyewe umeandikwa pia na Petro. Kwa hiyo masomo mawili yote haya kwanza yanaonekana kuletwa kwetu na Petro. Mzungumzaji mkuu ni Petro. Tukianza na hili somo la kwanza, tunaona Petro anavyotoa mafundisho yaliyokuwa na nia ya kutoa ushuhuda kuhusu ufufuko wa Kristo. Anaeleza kwa makundi ya Wayahudi ya Israeli, anawaambia, enyi watu wa Israeli, Yesu yule ambaye Mungu amemdhihirisha kwenu kwa njia ya miujiza na maajabu amefufuka kweli kweli. Anawaambia watambue hilo, kwa maneno mengine wampokee, wamfanye sehemu ya maisha yao. Hao waliotenda bila kuelewa sasa waelewe kwa nguvu na neema za huyu Kristo mfufuka. Lakini tukimchukua yeye mwenyewe, tunaona mabadiliko yaliyotokea kutokana na kule kumkaribisha Yesu, kumtambua Yesu. Amemwingiza katika maisha yake, sasa anaongea kwa jina lake kwamba yule Yesu wa Nazareti ambaye aliteswa na kutundikwa msalabani akafa, amefufuka. Tunapata ujumbe ambao unaelekezwa kwetu unaodai kumshuhudia Kristo, lakini tukiwa na imani. Baada ya kuwa tumemkaribisha katika maisha yetu, tunaweza kumtambua, tunaweza kunena juu yake.
Na namna ya kumshirikisha ni kusikiliza neno lake na vile vile kushiriki Ekaristi Takatifu, kumega mkate pamoja naye. Katika somo la pili tumesikia huyu Petro pia akizungumza. Anasema sisi tumekombolewa. Anasema tumekombolewa si kwa vitu vinavyoharibika, si kwa dhahabu, sio kwa fedha. Tumekombolewa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo asiye na hila, damu ya Kristo. Kwa misingi hiyo, lazima wakati wote tumheshimu huyu aliyetukomboa ambaye ni Yesu mfufuka. Na akasema hivi, katika dunia hii tuishi sasa kama wageni. Macho yetu na mioyo yetu imwelekee huyu aliyetukomboa, Kristo mfufuka. Ameongea hivyo kwa sababu alimpokea huyu Kristo mfufuka, akamfanya sehemu ya maisha yake. Kwa hivyo akawa anaongozwa na Roho Mtakatifu na ujasiri ule wa kusema akawa nao, kwa sababu Yesu aliyepokelewa kwake alikuwa anasema ndani yake. Anampokea katika neno, anasema neno hilo kwa njia yake. Anampokea katika Ekaristi Takatifu, anaongea kwa nguvu hiyo. Ekaristi inatuunganisha na Kristo. Ni uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Ule uzima wa ndani tunaopokea, uzima wa neema, ni uwepo wa Kristo mwenyewe. Injili tuliyosikia inaeleza habari za wafuasi. Wafuasi wa Yesu wakati huo hivi ni wangapi? Tunafahamu kwa majina wachache sana. Katika ufahamu wa wafuasi, wengine tukianza na mitume tunajua majina yao na idadi. Lakini wafuasi wengine waliojiunga, Mama Maria yupo na wengine tunafahamu wachache. Lakini wengine kwa majina hatuwajui, wale 72 hatuwajui. Kwa sababu 72 ni idadi iliyotumika kama namba kamili ya kuwakilisha wafuasi wengi, kundi kubwa litakalofanya kazi ya Kristo hadi ukamilifu. Sasa kati ya hao wanatajwa leo wawili ambao wanaonekana kama ndio wanaobeba mafundisho ya siku ya leo, ambao wanaelekea Emmaus. Tunaweza kutafakari na kufafanua kwa namna nyingi sana mafundisho ya leo yanayotolewa na hawa, lakini sisi tuchukue machache tu. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu katika hayo ambayo yanaonekana katika somo hili, la kwanza ni kuhusu kifo cha Yesu. Mawazo ya wale wafuasi wawili waliokuwa wanaelekea Emmaus, Kleopa na mwenzake, yalikuwa yanazungumzia juu ya pigo kuhusu kifo cha Kristo. Kifo cha Kristo kilivyokuwa pigo kubwa kwa wafuasi. Kifo hicho kiliwatawanya mitume, kiliwapa hofu, wakajifungia ndani namna yoyote ile inayowezekana kusudi wawe salama. Lakini vile vile kifo hicho kiliwafanya wakimbie. Kulikuwa na taharuki za aina yake. Wakisikia kitu wanakwenda. Wakisikia wanakwenda kaburini, baadhi ya wafuasi wanaona au hawaoni kitu. Lakini huko ndiko wanakoendelea kufunuliwa katika mahangaiko hayo. Tunasikia wanafunzi wengine pia wanaanza kufikiria kurudia njia za awali. Kwa nini? Kwa sababu ya hicho kifo. Yale matazamio yaliyokuwepo ya ushindi, ya ukombozi wa Israeli, yale kama yamepotea. Japo fikra zilikuwa zile za kidunia zaidi, lakini yote kwa ujumla yametoweka. Wanafikiri tofauti. Wazo lao kwamba hicho kifo kitaleta ukombozi wa Israeli, wazo hilo halikuwepo. Wanaanza kuhangaika. Kwa hiyo tunaona jambo la kwanza katika somo hili kwamba kifo cha Kristo katika fikra za kibinadamu kilileta hali ya mabadiliko yaliyokuwa ya mchanganyiko kwa wafuasi, kwenda mbele, kwenda nyuma, hawaelewi kitu cha kufuata. Sisi inawezekana pia katika safari ya maisha yetu Tunapokutana na mambo makubwa mazito ambayo wakati mwingine unaona njia ya kutokea kama haipo, kile ulichotegemea hasa katika maisha hakijafanikiwa, hujafikia lengo. Kama ni kusoma unataka ufaulu, hujafaulu. Kwenye kazi umefanya kazi, unaweka lengo, hujafikia. Kwenye kusali unasali, unaona mkavu. Unaabudu, unatoka mkavu. Antoni anahubiri hapa, masikio kwingine, hakuna kinachoenda. Kwa hiyo yote unayofanya kama hayaendi, mambo magumu yanapotokea wakati mwingine unapata fundisho kwamba ni vizuri sana kurudisha mawazo pamoja na kuomba neema ya Mwenyezi Mungu kusudi kufikia malengo. Malengo yanafikiwa kwa kumshirikisha Kristo, kwa kumkaribisha Kristo. Jambo la pili ambalo liko katika somo hilo la Injili ni kwamba Yesu mfufuka hatambuliwi kirahisi. Tumesikia na tunaendelea kusikia tangu siku ya Pasaka hadi sasa, kadiri Mama Kanisa alivyogawa majuma yake kwa ajili ya kuimarisha wafuasi, kuimarisha imani katika vipindi tofauti tofauti, tunaona mengi. Wale ambao walitokewa na Yesu waliweza kumwamini haraka, hawakumtambua kirahisi mpaka aliposema yeye mwenyewe, wakati mwingine kauli ya malaika na kadhalika, mpaka yeye mwenyewe alivyojitambulisha ndivyo walivyoweza kumtambua. Kwa hiyo jambo hili la ufufuko wa Kristo ni jambo linalohitaji imani. Mwenye kutaka kuelewa Kristo amefufuka, mwenye kutaka kupokea kwamba Kristo amefufuka, mwenye kutaka kuishi juu ya ufufuko wa Kristo lazima atangulize imani. Akiitanguliza Kristo atasema mimi ndiye, na usemi wa Kristo baadaye utadhihirika kwa maneno yetu na kwa matendo yetu. Kwa maneno, kwa sababu atatuangaza kwa nguvu ya Roho wake, lakini vile vile kwa matendo, kwa sababu kutoka ndani uzima wake utajidhihirisha. Tutafaulu kama amekaribishwa ndani ya mioyo yetu. Jambo la tatu, tunaona Yesu anatambulikana katika neno, hasa katika neno lake. Umesikia Kleopa na wenzake mwanzoni walivyokuwa wanajadiliana habari za Kristo mwenyewe, wanaelezea historia ya maisha ya Yesu, ile safari ilivyokuwa, hatua kwa hatua wanaelezea. Lakini jambo lile lilikuwa haliwaingii vizuri, lilionekana kama hadithi za kawaida, mpaka pale ambapo Kristo anashiriki yale. Wanalo jambo fulani kuhusu Kristo, lakini halikuwa limekaa sawasawa katika maisha yao. Wanapomkaribisha anafafanua, lakini katika kufafanua anawaambia kabisa, nyinyi mmekuwaje? Mbona kama mna mioyo mizito? Analielewa kabisa kwa nini mioyo yao ni mizito. Ni kwa sababu ya kile kifo, kwa sababu ya yale mateso yaliyotokea. Sasa anasema wangeenda wapi? Kwa hiyo wanajadiliana juu ya hilo. Sasa yeye anawaelezea, na alipoanza kuelezea mambo yanabadilika. Uwepo wake ule unaleta hali tofauti. Na hata kama mwanzoni alionekana kama msafiri tu sawa na wenzao, ambaye pia si muhimu sana, sasa anaanza kuwa muhimu kwa sababu anayezungumzia yanagusa maisha yao. Anaanza kuelezea kutoka Musa mpaka kwa Kristo mwenyewe. Sasa unaona, sijui kama wangemwambia abaki nao baada ya ile safari, kama sio kufafanua maandiko haya matakatifu. Inawezekana mwisho wa safari kila mtu angeendelea na njia yake, lakini kwa sababu ya hili neno hili linawaunganisha, wanasema Bwana, tunaomba ubaki, usiku unakwisha, unakaribia. Kwa hivyo wanaomba kubaki. Usiku ulikuwa wa safari yao ile ya kiroho iliyokuwa ya mchanganyiko, hawajui wanaenda wapi, kwa sababu katika safari hii walikuwa wanarudi kule walikozoea maisha yao ya awali, mazoea yao na kadhalika. Sasa huyu anabadilisha.
Na baadaye katika safari hiyo, yani mwisho wa safari, wanakutana na mengine zaidi. Jambo la nne ni hili linalokuwa mwisho wa safari yao pale. Yesu anatambulikana katika kuumega mkate. Kwa desturi ya wale Wakristo wa kwanza, kule kuumega mkate maana yake ni mkutano wa mlo. Wanakaa pamoja, wanakula. Sasa pale Kristo anamega mkate, anaubariki, anawashirikisha. Akili zao zinafunguka, mioyo yao inafunguka. Baada ya kushiriki hiyo, ndio wanaanza kusema ni Bwana, na mpaka wanaanza kujilaumu na kujihoji sasa kwamba hivi mioyo yetu haikuwa na sisi tangu pale alipoanza kutufafanulia maandiko matakatifu? Tulikuwa wapi? Tulikuwa tunafikiri nini? Ndio yale ambayo nilikuwa nasema, saa ya giza wakati wa mahangaiko kusali kunaweza kuwa kugumu, ule ukavu wa ndani si upo? Haijawahi kutokea kwamba mnaenda kwa adhimisho la misa, umesema leo naweka nia hii, na pale unakuta misa inaisha, hata ile nia hukukumbuka. Acha mengine yote yaliyopita huko katikati umehudhuria, lakini kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kwa wale. Wakati mwingine katika mahangaiko yale wanasema hata yale yalipita pitaje hivi, alitueleza haya yote, tulikuwa wapi njia yote ile? Kumbe amesisitiza umuhimu wa ile karamu aliyoiweka kabla ya mateso na kifo chake, kwamba ni muhimu. Ndio maana alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, mkifanya hivyo taungana na mimi, fanya hivyo taungana na yeye, tutapata ukombozi wetu, tutakuwa tumeshiriki uwepo wake. Jambo la tano ni kwamba jumuiya ya Kikristo ikikusanyika, hapa Yesu anatambulika na anaabudiwa. Hili linaelezwaje? Tunachukua mfano wa wale wafuasi wawili wa Emau. Baada ya sasa kumtambua Yesu, walifanya nini? Mwanzoni walikuwa wanaonyesha jumuiya kama inavunjika. Tunatajiwa hawa wawili wanaenda njia yao, hatujui juu ya wengine. Wakati mwingine kweli walikuwa ndani, lakini kwa vyovyote katika kundi kubwa kuna walioenda tu njia nyingi, sio ile ya awali ya kwenda Yerusalemu ya Emau, sio ile ya awali. Hii sasa ni njia tofauti. Hii ya awali matumaini yamekosekana. Sasa wanarudi kwenye ile jumuiya mara moja, tumesikia. Na waliporudi pale, taarifa zinaanza kutolewa. Ripoti ya kwanza ni ya wale waliokuwepo ndani, wanasema Bwana amefufuka na amemtokea nani? Ndio wale wanatoa. Ukisoma vibaya unasema sasa mbona ni kama inaelezwaje? Lakini kumbe ni ripoti inatolewa ya pande mbili. Kundi la kwanza, wale wengi waliokuwa ndani wale, ripoti yao hii kwamba Bwana amefufuka kweli na amemtokea nani? Simoni. Hawa wanaeleza, wanawaeleza wale wengine waliokuwa nje ya hapo, na hawa wanatoa ripoti yao, wanasema Bwana amefufuka, ametutokea, ametambulikana na sisi wakati wa kumega mkate, na wanaeleza historia yote jinsi ilivyokuwa ya safari yao. Kwa hivi ndugu zangu, hebu tuone jinsi Kristo anavyokuwa mbali na sisi, migawanyiko inavyotokea. Inaanza ndani ya moyo, lakini baadaye inaenda nje, italeta chuki, italeta nini, kila mtu atakwenda njia yake. Lakini akiwepo tunarudi pamoja, tunarudi pamoja, muunganiko unarudi. Tuombe neema kusudi mwisho wa siku tuweze kuwa kundi moja kama saa hizi Kristo anavyonena nasi na anavyojimega kwetu na mwisho wa siku kutokana na kuwepo kwake kwetu tuweze kubaki kama kundi moja ambalo baadaye litashiriki kundi lile la watakatifu wa milele. Simoni anatajwa kwamba yeye ametokewa. Kwa nini Simoni? Simoni anatajwa kama mwakilishi wa wengi kwa sababu Atakuwa kiongozi wa kundi la wafuasi, na hili ni zaidi ya kanisa. Kiongozi wa kundi la wafuasi, kwamba katika taratibu kutakuwa na misimamo na miongozo ya kanisa na kadhalika, lakini kama kiongozi wa hili kundi la wafuasi, huyu Simoni anatajwa, na kwamba Simoni ameshatokewa na amesema Bwana amefufuka, nani sasa? Kwamba tayari Simoni ametokewa, kwa hiyo huu ujumbe ni wa kweli, kwa hiyo wengine wote wanafuata. Ndivyo ilivyokuwa kwa hawa. Na kilichofuata baada ya hapo ni kwenda kutoa ushuhuda. Matokeo ya baadaye ndio haya tumesikia katika somo la kwanza. Petro anashuhudia na wafuasi wengine wako hivyo. Na hivyo hivyo katika somo la pili. Jambo la sita na mwisho katika haya ambayo mimi nimesema machache ya leo, mengine yanaweza kuwa ni mengi kwa kadiri ya mtu analenga kutafsiri nini, ni safari ya wanafunzi kuelekea Emau. Hii safari maana yake nini? Safari kwa ujumla. Hii ni safari ambayo inawekwa mithili ya safari ya mwanafunzi wa Yesu. Basi, safari ya mwanafunzi wa Yesu. Safari hii inaonyesha kwamba inaweza kuwa kwa kawaida ina nyakati za furaha nzuri kabisa kama ilivyokuwa wa mitume mwanzoni alivyowapokea pamoja na wafuasi wengine, akawafundisha wakaelewa na wakafurahi, japo walifikiri zaidi kwamba huyu ni mkombozi wao kwa maisha. Na safari ilikuwa ya furaha hadi wanaingia Yerusalemu, safari safi kabisa. Lakini baadaye safari hii inabadilika, inakuwa na nyakati ngumu, wakati ambapo kila wanachosema kinapingwa, lakini si wao tu wanapingwa, hata huyu kiongozi wao anapingwa. Kuna kuteswa na baadaye hata kufa. Inaonyesha safari ya maisha yetu iko hivyo pia, wakati wa furaha, wakati ambapo hatuoni magumu na pengine shida, lakini nyakati za shida pia zipo ngumu, zile ambazo zinatufanya tuchanganyikiwe, wakati mwingine turudi hata kule tulikotoka. Mbona hapa Mungu anisaidie haraka, maombi yangu haya narudia na kurudia, lakini sipati majibu saizi. Kwa basi no. Au unakaa kimya. Aliyekaa kimya ni kama mtu anatembea hapa, miguu iko hivi, mark time, sijui lugha. Hapa naenda wapi? Lakini miguu ina siendi. Sasa kuna hali kama hiyo inaweza kutokea isiyoleta mabadiliko kutokana na nini? Safari, nyakati zile ngumu. Au kuna mwingine anakwenda nyuma kabisa, anarudi kama hawa mitume au hawa wafuasi kina Kleopa na wenzao waliosema bora sasa kujaribu shughuli zile za awali, wakavue samaki au wakafanya shughuli zingine. Na sisi hivyo, na nyakati ambazo mazoea ya dhambi yanatuvuta tukarudi kule. Nilisha hapa na kusema hii dhambi sirudi, lakini unarudi. So, kwa hiyo si swala la kina Kleopa, ni swala letu. Uwezekano wa kurudi njia tuliyokushaipita upo na kujaribu tena. Kristo anatuambia tutoke humu. Tunaweza kuvuka hizo nyakati ngumu tukimwalika. Tunaweza kushinda hizo nyakati ngumu tukisikiliza katika neno lake, tukimpokea katika Ekaristi Takatifu, lakini vile vile katika ule wajibu wa kila siku wa utume wetu, tukimruhusu atatubariki. Wapendwa, mimi sijui katika safari ya maisha ya kila siku haya mengine tumekutana, lakini tukienda karibu zaidi katika hizi siku ambazo tumezipitia zilizokuwa na majaribu, maandalizi yenu na matayarisho ya Pasaka bila shaka yalikuwa ya furaha zaidi, furaha kubwa, kila mtu kwa namna yake. Aliye mwandishi amejipanga, huyu mpishi nafikiri atakuwa store yake ilikuwa vizuri, Mwingine ametoka Dar es Salaam mpaka hapa kwamba safari hii maadhimisho yatakuwa ya pekee kule milimani, na wengine kila mtu kwa namna yake, maandalizi ya furaha kama yale ya wanafunzi wale kuingia Yerusalemu. Lakini baadaye kipindi cha mateso yale, kama ilivyokuwa kwa hawa, basi majaribu yaliingia, jaribio la aina yake ambayo matokeo yake ilikuwa ni kupumzika ndani.
Sawa na wale wafuasi waliojifungia ndani. Nyinyi sijui kama ilikuwa kwa hiari au kwa ajili ya yale mazingira, kwa hofu, na mkakaa muda ule wote. Sijui ule muda ulikuwa mfupi sana au ulikuwa mrefu, inategemea kila mtu jinsi alivyouchukulia. Wenzangu kule kwenye redio vipindi, wanakitoka wanarudi, ni mzunguko. Ndugu yangu mmoja hapa alikuwa kama mfungo wa nje. Wale jamaa wanamfuata, mara wampate wasimpate, nikamwambia wewe certificate hustahili, kwa sababu ulikuwa mtoro wakati mwingine. Lakini kwa mazingira, ninachotaka kusema ni kwamba kulikuwa na kipindi ambacho kiliingilia ile mipango yetu, yale matazamio yetu. Huyu alipanga kukaa na familia bila shaka na mengine sijui, lakini nimekaa hapo ndani. Hili ni kama jaribio la kipindi ambalo sidhani kama kuna mtu wa kulaumiwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye tunaweza kumlaumu akakosea. Wale waliokuja wenzetu kwa ajili ya kusaidiana na sisi katika kuinjilisha kwa njia ya yale majukumu yao, wala hawakupanga jambo baya. Walipanga jambo jema ambalo ni la kuinjilisha, lile lile la kutangaza furaha ya ufufuko wa Kristo. Wameanza na safari ya mateso na baadaye furaha hiyo, na wenyewe wameingia kwenye hayo hayo. Lakini vile vile ninyi, kila mtu alikuwa na nia njema, na wale wengine waliosema tukae ndani, wote ni kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo. Mazingira yaliyokuwepo walifanya hivyo. Kwa hiyo hakuna wa kulaumiwa. Yaliyofanyika yalikuwa mazuri na yalikuwa na maana, yalikuwa na maana muhimu katika safari ya maisha. Safari hii nadhani kila mmoja atakuwa ametazama tazama alivyoweza. Nikichukua maisha ya kimwili, mmepumzika. Sioni mtu mwenye afya mbovu hapa saizi. Mmepumzika. Na pengine nafasi kama hii sijui kama iliwahi kupatikana kwa kadiri ya majukumu tuliyonayo. Hili ya kupumzika. Lakini sio tu kupumzika, kwa upande wa afya kwa kimwili, nadhani ulikuwa muda mzuri wa mtu kuchunguza afya yake. Kwa sababu ya hofu iliyokuwepo, ulikuwa unajaribu kuangalia hata mafua tu, dalili kidogo, kwa sababu ya upepo fulani au vumbi, ndio wenyewe nini? Kwa hiyo labda ndio wenyewe nini? Hatujui. Kila mtu anajua jinsi alivyokwenda kwenda katika hizo siku. Kwa hiyo ulikuwa ni muda wa kutazama maendeleo ya afya zetu vizuri zaidi kuliko wakati mwingine, kwa utulivu kabisa. Lakini kichukua hata upande mwingine ule wa kiroho, mimi nadhani mlisali pengine zaidi kuliko nyakati zingine, kwa sababu pale kuna adui, alafu huwezi kumuona kwa macho, hata mkitazama huwezi kujua kama ni story ndio anayo au Kwa hiyo wa kumkwepa ni yupi? Kwa hiyo ulikuwa muda wa kusali rozari, mmesali, kuabudu mmeabudu, mmefanya nini na kadhalika. Ulikuwa muda mzuri ule. Mmejiombea wenyewe, mmetuombea, mmeombea dunia nzima. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivi tunaposema saa hizi kipindi hiki, jamani, tusali tuombe kwa ajili ya shida iliyoko. Huu ugonjwa huu wa homa ya mapafu utoweke. Nafikiri sisi ni moja wa wale ambao tulipata nafasi nzuri ya kusali. Hata wale ambao maisha ya jumuiya ya kukaa pamoja hawakupata sana, sasa wamepata. Tumekaa na kujifunza hayo. Lakini si hayo tu ndugu zangu, mimi nadhani kuhusu tatizo lenyewe, muda wa kutosha pia ulikuwepo wa kusoma soma. Nasoma hiki, nasoma kile, nasoma. Na ufahamu juu ya ugonjwa huu nadhani sasa ni wa kutosha. Kwa hivi leo tunatoka kama ilivyokuwa kwa mitume waliokuwa ndani, wakaondoka na kwenda kufundisha na kutoa ushuhuda ule kwa ujasiri, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nini mnaenda mkiwa na ufahamu wa kutosha kuhusu tahadhari, na kuhusu mengine yote yanayohusiana na ugonjwa. Kwenda kujitetea vizuri ninyi na kuutetea ulimwengu. Ndiyo kazi iliyoko mbele yetu. Wale mitume baada ya kumfahamu Yesu hawakuishia pale ndani, walikwenda kazini. Neema ya Mwenyezi Mungu iwasaidie. Sasa mnakwenda kazini, nguvu ya kutosha mnayo, nguvu yenyewe ni ya Kristo mfufuka, mkaitumie vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Wapendwa, wafuasi wa Emau walitaka kurudia maisha ya kawaida baada ya kuona matokeo ya huko Yerusalemu. Matumaini yao yalikuwa yameharibika kabisa. Huyu Yesu aliyekuwa nabii na mjumbe wa Mungu alikomeshwa na binadamu wapinzani wake. Walimtegemea bure, yaani bila kuona matokeo mazuri ya matumaini yao. Tumwombe Bwana Yesu.
Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Wafuasi wako walishawishwa sana kuacha kukuamini baada ya tukio la Ijumaa Kuu, lakini uliwasaidia kwa kuwatokea ukiwa mzima baada ya kufa kwako. Utupe sisi neema ya kuamini ufufuko wako.
Twakuomba utusikie.
Utuondolee hofu, wasiwasi na mashaka yote katika maisha yetu ya kukufuata wewe, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa neno lako utuimarishe katika udhaifu wa imani yetu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa Ekaristi Takatifu utuimarishe katika mahangaiko ya kujitafutia riziki zetu za kila siku, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utuongoze tukufuate kiaminifu katika njia ya mashaka ya hapa duniani ili kujaliwa kushirikishwa utukufu wa mbinguni, e Bwana.
Twakuomba utusikie. Tuunganishe maombi yetu na sala dhidi ya janga la virusi vya corona. E Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia, ulimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wako na kumpa mamlaka ya kutawala ulimwengu huu. Tena kwa upendo wako ulimtuma mwanao ulimwenguni kumkomboa mwanadamu dhaifu kutoka utumwa wa dhambi na mauti na kumjalia ahadi ya uzima wa milele. Naye alimtuma kwetu Roho wa haki na kweli, ili atukumbushe yote ambayo Kristo alitufundisha, yaani kukujua wewe Mungu wa kweli na kukutumikia siku zote za maisha yetu. Tunakuja mbele yako kwa unyenyekevu mkubwa, tukitambua udhaifu wetu na kukiri dhambi zetu mbele yako. Tunaomba msamaha, maana tumekukosea wewe Mungu uliye mwema na mwenye haki. Tunayo matumaini makubwa kwako, Mungu Baba wa milele, kwa kuwa kamwe hukuwaacha wanadamu peke yao katika mahangaiko, bali uliahidi kuwasaidia na kuwarudishia matumaini. Maana ulisema, mimi nitawasikiliza kutoka juu mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kuistawisha nchi yao. Kwa matumaini hayo, e Baba wa mataifa yote, tunakuomba kwa wema wako utuepushe na janga hili la ugonjwa unaotokana na virusi vya korona. Tunakuomba uwaponye wagonjwa wote kwa mkono wako wenye nguvu na matumaini. Uwakinge watu wa mataifa yote wasipatwe na maambukizi mapya ya ugonjwa huu ambao hadi sasa hauna tiba wala chanjo. Wajalie wanasayansi na watafiti ulimwenguni mang'amuzi sahihi ili waweze kupata chanjo na tiba ya ugonjwa huu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo
Bwana wetu. Amina.
Mama Bikira Maria, salama ya wagonjwa na mlinzi wa taifa letu,
Utuombee.
E Mungu Baba, sisi tuna shida zetu kuhusu imani ya ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utupe neema ya kumwamini huyu Kristo mfufuka anayeishi na kutawala nawe daima na milele.
Amina.
Tukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako tumepokea mkate tunaokutolea, ni mazao ya nchi na kazi ya mikono ya wanadamu, tujaliwe kwetu mkate wa uzima wa milele.
Atukuzwe Mungu milele.
Tukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako tumepokea divai tunayokutolea, ni tunda la mzabibu na kazi ya mikono ya wanadamu, tujaliwe kwetu kinywaji cha Roho.
Atukuzwe Mungu milele.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana aipokee sadaka mikononi mwako
kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake lote
takatifu.
E Bwana, tunakuomba upokee dhabihu za kanisa lako linalofanya shangwe, na kama ulivyolifanya lifurahi sana sasa, ulijalie pia furaha ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Kwa maana kwa kuyaharibu yale ya zamani, yote yaliyokuwa yameanguka yalifanywa upya, nasi tukarudishiwa ukamilifu wa uzima katika Kristo. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kristu alikufa.
Kristo alifufuka. Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Anthony Lagweni na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Peane amani, tunaweza kushangilia pia. Mwana kondoo wa Mungu
uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Kristo. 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 Kristo.
Sala ya Mtakatifu Inyasi.
Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba utuangalie kwa wema sisi taifa lako, utujalie tufufuke na miili mitukufu, sisi ambao umependa kutufanya wapya kwa mafumbo haya ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Sala ya Kongamano la 52 la Kimataifa la Ekaristi. E Baba wa mbinguni,
uliye chemchemi ya uzima wote,
umtume kwetu Roho wako Mtakatifu ili tuweze kutambua na kukua katika upendo wa Kristo aliye katika Ekaristi Takatifu. Yeye alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu. Yeye ni Bwana na mwalimu wetu, rafiki na chakula chetu, mponyaji na amani yetu. Tupe ujasiri wa kupeleka uwezo na furaha yake kwa kila mtu. Tujalie muda wa maandalizi na maadhimisho ya kongamano la Ekaristi Takatifu uweze kuhuisha kiroho jumuiya zetu, miji yetu, taifa letu la Tanzania, Afrika na dunia nzima, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mama Bikira Maria, mlinzi wa taifa letu, Ekaristi Takatifu,
utuombee. chemchemi ya uzima wetu.
Zangu naomba niwashukuru kwa misa hii ya pamoja ya shukrani, na niendelee kuwapongeza kwa kutimiza zile siku zilizopangwa kwa ajili ya kujitenga na yale mazingira ambayo yalitolewa. Ninapo sema hayo baada pamoja na kuwapongeza, niseme kwamba ni vizuri kuendelea kumshukuru Mungu kwa sababu hamtaongea sasa kwa yale ambayo mliyasikia. Mtakuwa mnaongea kwa uzoefu wa kwamba hivi mazuio au zuio la aina hili lina maana gani. Mtakuwa na uzoefu na mtaongea kama Paulo kwamba mimi ambaye kama ni kifungo nilishiriki, kama nini na kadhalika, sasa ninatamka hayo. Kwa hiyo naomba tu niwapongeze kwa uvumilivu katika kipindi chote na kuweka kila kitu mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Tuendelee kujiombea kusudi tuwe salama na watu wote wawe salama. Kama tunavyoomba kwa pamoja, Mungu asikilize sala zetu, familia nzima na jumuiya nzima ya wanadamu iwe salama kutokana na ugonjwa huu. Aidha, tahadhari zile ambazo zimetolewa zinabaki pale pale kwa sababu safari bado inaendelea, mazingira bado ni ya janga. Kwa hiyo tuendelee kufuata yale maelekezo ambayo yanatolewa. Tutakuwa na nafasi baada ya hapa ya bado kuendelea kukaa na kushirikishana. Naomba mimi nitumie nafasi hii kwa sababu ndio nawaona mara ya kwanza baada ya Pasaka. Niwatakie heri ya Pasaka.
Asante sana.
Niwatakie heri ya Pasaka. Ninawakaribisha nyumbani. Baadaye tutaendelea kupata huduma zingine kwa ajili ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Asante. Amani iwe nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tunaadhimisha sikukuu ya Pasaka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awabariki na kwa rehema yake awakinge na dhambi. Mungu anatufanya kuwa wapya kwa ufufuko wa mwanae ili tupate uzima wa milele. Tunamwomba wajalie tuzo la milele. Baada ya kumaliza siku za mateso ya Bwana, sasa tunaendelea kuadhimisha sherehe za sikukuu ya Pasaka.
Tunamwomba Mungu awafikishe na furaha katika sherehe ya sikukuu ile isiyo na mwisho.
Amina.
Jina la Bwana litukuzwe.
Sasa na hata milele.
Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
E Bwana unifadhili,
Kwa maana nakulilia wewe mchana kutwa.
E Bwana uninusuru,
Kwa maana nakulilia wewe mchana kutwa. Kwa maana wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe, utunusuru na janga hili la korona. Kwa maana wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe, utunusuru na janga hili la korona.
Wewe Bwana ni mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao.
Utuepushe na janga hili la korona.
E Bwana unifadhili,
Kwa maana nakulilia wewe mchana kutwa.
E Bwana uninusuru,
Kwa maana nakulilia wewe mchana kutwa. Kwa maana wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe, utunusuru na janga hili la korona. Kwa maana wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe, utunusuru na janga hili la korona.
Siku ya mateso nitakuita, kwa maana wewe utaitika.
Utuepushe na janga hili la